Musalia Mudavadi ameweka paruanja mipango ya serikali kuhusu kampeni ya kinara wa upinzani Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Aidha, Musalia amesema kuwa hatua ya serikali kumuunga mkono Raila haijashinikizwa kisiasa, kauli ambayo iliungwa mkono na kinara wa Azimio Raila Odinga.
Huku saa zikizidi kuyoyoma kuelekea uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika humo nchini, kampeni ya Raila Odinga kusaka kiti hicho imeanza kupashwa moto. Mgombea wa Kenya ambaye ni kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga Jumatano asubuhi alikutana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi afisini mwake eneo la Railways jijini Nairobi, ambapo Mudavadi alidokeza kuwa kampeni za Raila sasa zitaendeshwa na kitengo maalum cha serikali wakishirikiana na timu ya Azimio.
For Foreign Affairs has established a campaign secretariat which includes the candidates' strategy team. The secretariat will prepare all the briefs for use by the candidate, develop campaign materials, including digital presence, and prepare for the public debate to be broadcast live to African citizens.
Mudavadi amesema kuwa kampeni sawia zinaendeshwa na Rais William Ruto kusaka uungwaji mkono barani.
Our President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, for fully endorsing the candidate and continuing to extensively engage with his counterparts in diverse regions of the continent.
Raila Odinga akikaribisha msaada huo kutoka kwa serikali, aliahidi kuangazia masuala yanayolitatiza bara kama vile vizingiti vya usafiri na ushirikiano. Raila akipania kutatua changamoto ya visa kwenye usafiri kati ya mataifa ya Afrika.
One of the most prominent African businessmen was saying just the other day that he needs 35 visas to travel across the continent of Africa. His French counterpart, who is his competitor, does not need, using a French passport. With a Nigerian passport, you need 35 visas to travel on the continent of Africa. You ask yourself why? Why can you not have one African visa?
Hatua ya Rais William Ruto kumuunga mkono Odinga kwenye kampeni yake ilikisiwa kuwa na shinikizo la kisiasa, tetesi ambazo Raila na Mudavadi wote wanakanusha.
I was myself pleasantly surprised that Kenya government said they would support me. I was expecting them to say no. I don't know the reason why they said yes. That is their own decision, it's not mine.
I will tell you why we said yes. We said yes because Raila is competent. Yes. And we are looking at Kenya's national interests and Africa's national interests. So this is not about our local issues.
Mapema mwakani, viongozi wa mataifa ya Afrika walifanya mkataba kuipa Afrika ya Mashariki nafasi ya kumteua mwenyekiti wa Tume ya Afrika. Tayari Djibouti imependekeza waziri wao wa mambo ya nje Mahmoud Yusuf, huku Somalia ikipendekeza naibu waziri mkuu wa zamani Fawzia Yusuf. Uchaguzi huo utafanyika mwaka wa 2025 jijini Addis Ababa. Munene Weru, Runinga ya KU.